Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo siku ya leo imeweza kuwa gumzo ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo kupitia shirika hili basi kwa upande mwingine limeweza kutoa tamko zito kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kufungiwa kuto kusajili. Hii ni mara baada ya klabu hii kuweza kushitakiwa na aliyekuwa kocha wa klabu hiyo. Hapa tukienda kumwongelea kocha anaofahamika kwa jina la Luc Eymael, ambapo kocha huyu tunafahamu ni kocha kutokea katika nchi ya Ubelgiji, ambapo kupitia taarifa ambayo inaendelea kwa sasa kama unavyoona hapa, hii ni barua kutoka kwa FIFA, ambapo barua hii imeandikwa na Pablo Primo Aris, ni kuhusiana na swala la klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufungiwa kuto kufanya usajili. Hii ni kutokana na klabu hii kushindwa kumlipa fedha za fidia Luc Eymael. Kumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kuvunja mkataba na kocha Luc Eymael, na Yanga mara baada ya kuvunja mkataba huu basi hakufuata taratibu, kocha huyu akaweza kuomba fedha zake za mkataba ambazo Yanga waliweza kumvunjia, na kwa upande mwingine Yanga Sports Club wakaweza kushitakiwa na huyu kocha Luc Eymael. Kwa hiyo kesi hii ikaweza kusikilizwa kule FIFA, na kwa upande mwingine kocha huyu akaweza kushinda, na kwa upande mwingine Yanga walitakiwa kumlipa kiasi cha dola za Kimarekani 140,000, ambapo fedha hizi ukizibadilisha kwa fedha za Kitanzania ni zaidi ya milioni 336 fedha taslim za Kitanzania ambazo Yanga Sports Club walitakiwa kumlipa Luc Eymael, lakini Yanga wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, siku ya leo limeweza kutoa barua kama inavyoonekana katika video hii, ambapo barua hii kwa upande mwingine ina maneno yanayosema hivi: Yanga has been banned. There won't be international and local transfer in the new campaign that will be registered if they don't pay. FIFA order Yanga to pay their former coach Luc hizo dola hapo as a compensation for unfair dismissal. Hapo huo hilo ni tamko ambalo limeweza kutolewa na FIFA, ambapo tamko hili linasema kwamba Yanga hawatoweza kuwasajili wachezaji wa kigeni na wachezaji wazawa kwa sasa katika system ya FIFA mpaka pale ambapo watamlipa kocha Luc Eymael dola za Kimarekani hizi 140,000, ambapo fedha hizi ni zaidi ya milioni 300 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga wameweza kufungiwa kufanya usajili mpaka pale watakapomlipa kocha huyu Luc Eymael. Yanga kwa sasa wanaweza kufanya usajili, lakini wachezaji watashindwa kusajiliwa katika system ya FIFA. Kwa hiyo kwa upande mwingine hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kuwapiga kijembe kizito Yanga Sports Club kwa kuweza kufungiwa kuto kufanya usajili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujiposti picha yeye mwenyewe, alafu kwa chini akaandika hivi: uto taarifa zenu tunazo, mmepigwa stop kusajili mpaka mumlipe kocha mliye mdhulumu. Huyo ni Ahmed Ali kwa upande wake akijaribu kiongelea hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na FIFA. Yanga ili waweze kusajili ni mpaka pale watakapomlipa Luc Eymael kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 330 plus fedha ambazo kocha huyu anazidai katika mkataba wake ambao Yanga waliweza kumvunjia. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, huenda Yanga wakafunguliwa kusajili. Nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako, Yanga kufungiwa usajili, nini maoni, nini mtazamo? Kwa sababu kwa sasa ni kipindi cha usajili na tayari Yanga imeshaanza kuachana na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo mnenda ka comment kwa upande wako na nchi ya kuongelea. Asante, bye bye.